Wachimbaji wadogo wa dhahabu kata Nyambogo wilayani Mbogwe mkoani Geita wameomba ofisi ya madini Mbogwe kuharakisha zoezi la mgao wa mawe yanayosadikiwa kuwa na dhahabu ili kuongeza juhudi za uzalishaji na serikali kusanya zaidi mapato yake. Wachimbaji hao wamesema kuwa katika kipindi kifupi tangu mwananchi mmoja aliyekuwa akichimba choo nyumbani kwake na kupata dhahabu, tayari serikali imekusanya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200 kwenye eneo hilo.
Hizi ofisi zijaribu kurekebisha utaratibu wa kazi, maanake tunajikuta tunafanya kazi tunamaliza mpaka muda wa shift inatakiwa itoke waingie watu wengine, tunamaliza mpaka mwezi hatujagawiwa. Tunakuwa tunakosa hata pakula, tunakosa hata mishemishe zingine kufanya, kwa sababu unakuwa bado na kitu unakitegemea ukigawane, alafu hujakipata. Kwa hiyo tunaomba tu hapo wajaribu kurekebisha, hata wa mgao wawe wengi, wajaribu kuyagawana majukumu ili watukizi sasa na sisi idadi yetu tuliopo, maana tuko wengi sana.
Mchango wetu wa mrabaha na service levy kwa kipato changu tuanze kuchimba mgodi huu unakimbilia milioni 200 na kitu kwa hizi siku nne hizi tulizochangisha. Kwa hiyo niombe tu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan wawahimize hao watumishi wake na ile Wizara ya Madini wa wilaya hiyo wawahimize kuja kukusanya mapato kwa haraka, kwa sababu mgodi huu wanapolaza kila leo wanashindwa, wala wanakuja mara moja moja, leo wanakuja kesho wasije, basi kumbe tunajichelewesha kupata mapato kwenye halmashauri na serikali kwa ujumla. Ni shauri tu serikali sasa, kama kwa kipato hiki kinachopatikana hapa, waje kwa wepesi na kwa weledi kwa zaidi.
Tunaamini mtoto kwa mama basi hawezi kufa upweke. Mama angalau atutizame kwa macho yenye huruma kwenye mgodi huu, waweze kuongezeka watu wa idara ya ugawaji na wagawe kwa wakati.
Lakini ipo changamoto ya pili, watu wetu wa madini wanazidiwa sana, migao haifanyiki kwa wakati. Kuna wengine leo wana kama wiki hawajagawiwa mawe yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na kuomba uone namna, maana hii ndo sekta yako wewe, utuongezee watumishi hapa ili kusudi wananchi wao wanagawiwa mawe yao kwa wakati mwafaka.
Katika hatua nyingine, wachimbaji hao wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kuwaruhusu kuchimba dhahabu kwenye eneo lao kwa kuwa wanamudu kukusanya maduhuli ya serikali bila kuletea mwekezaji mwingine, huku ikizingatiwa madini hayo wameyagundua wenyewe kupitia utafiti wa kuchimba choo. Vile vile, kwa upande wa mazingira, ofisi ya mgodi imejipanga vyema kuhakikisha kuwa kila kona kwenye eneo la uchimbaji kuna vyoo pamoja na maji tiririka kufuatia uwepo wa janga la korona tangu kuvumbuliwa kwa madini hayo.
Usalama wa afya zetu unaendelea vizuri, mgodi uko vizuri, tunasafisha, tunatoa taka, tunatoa chupa maduarani za mikojo, tunazisafirisha kwenda dampo ambalo liko pale jirani na barabara. Lakini pia niko na kikundi ambacho kinaitwa Tunza Mazingira ambaye mimi ni mwenyekiti wake, kina wanachama 16, nikiwemo mimi mwanaume, tuko wanaume wawili, wengine wote ni wanawake ambao wanajitafutia riziki. Nadhani nimejionea mazingira yalivyo. Mazingira yako vizuri, tunatoa taka vizuri, tunawahimiza watu kuchemsha maji, kufanya usafi, unaona. Kwa hiyo ombi langu ni kubwa, kilio changu kikubwa ni kwa mkuu wa wilaya, lakini lingine naomba pia kwa mkuu wa wilaya atuangalie na sisi ili tuweze kupata kipato kwenye maduara.
Hata hivyo, kutokana na hali hiyo, Waziri wa Madini Doto Biteko amefika katika mgodi huo na kuagiza shughuli ziendelee, huku akiweka utaratibu wa namna serikali itaweza kukusanya mapato yake na kuagiza atafutwe msimamizi wa mgodi huo atakayepewa leseni ya eneo hilo.
Anaomba watumishi tutaongeza. Hapa amezungumza jambo moja kwamba migao ndiyo kero, kwamba migao imesimama wiki moja leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi waziri wa madini ninakuomba wewe na namwelekeza afisa madini kuanzia kesho kwa siku 4 mfululizo msitishe shughuli zote, muhamie hapa kugawa, watu wapate hela zao. Ningependa kuwaona watu hao wanachimba bila matatizo, lakini kila mahali tunapochimba ni lazima tuchimbe kwa utaratibu. Niliwaambia nilivyokuja hapa, hakuna mahali watu wanaweza kukaa kwa amani kama hakuna utaratibu. Hata nyumbani kwako Hakuna utaratibu, huo mji haupo. Ni lazima watu wajipange. Kwenye nyumba baba awepo, mama awepo, watoto wawepo, na watoto wajue wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Hiyo familia itakuwa na heshima. Lakini ukiwa na familia baba na ndevu, mama na ndevu, mtoto ana ndevu gogogo, hiyo ni ukoo wa Kambale, hakuna utaratibu. Na sekta ya madini ni lazima iwe na utaratibu, na utaratibu wenyewe ni mmoja tu, umetajwa na sheria. Ni lazima kuwe na leseni. Mahali ambako huwezi kutoa leseni lazima kuwe na rashi. Sasa kuna ugonjwa wa watu wa kutamani uwepo wa leseni wa rashi bila kuwepo leseni. Yaya. Mimi ninaelekeza afisa madini, wale wote wenye maombi ya leseni za madini ya chakati hayo maombi ya leseni, wachukue wale wenye mashamba waingize kwenye leseni na wenyewe.